Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Naweza nikasema kwamba ombi langu limefika, na kwa mara ya kwanza kabisa wamenisikiliza United Opposition. Niliwaambia kwamba pale Ol Kalou wanatakiwa kuwa serious kabisa. Yes, kwa sababu ilifika point nikaa najiuliza maswali mengi sana kwamba inakuwaje by elections zote, yani tunaweza tukawa na by elections kama saba alafu zote William Samoei Ruto anashinda. Yani tunaimbaje one term eti mtaani watu hawampendi Ruto, alafu by elections zikikuja zote anashinda? Yani kwani ni nini wanafanya? Sawa, nikauliza nikasema okay, sawa, wacha tujaribu hii hapa Ol Kalou tuone ni aje. Na washukuru sana United Opposition kwa kitu ambacho mmefanya. Mmeamua kumshika William Samoei Ruto shingo na msiachilie. Yaani kama mkimwachilia pumue pale, mtakuwa mmeisha kabisa, kwa sababu acha nikwambie kitu kimoja, Ruto akishinda by election ya Ol Kalou, trust me, watu wataamini kwamba oh, sisi tunaimbaga tu one term huku mtandaoni huko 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 chini huko, kumbe watu wanampenda William Samoei Ruto na vitu kama hivyo. Na hivyo ni vitu hatari sana watu wakishaweka kwenye vichwa vyao, wakiamini kwamba that's what's happening. Mimi nakwambia 2027 hatutakii kabisa kutarajia kitu, kwa sababu hivyo vitu ambavyo wanafanya mpaka wanashinda hizo constituencies ndo watafanya just the same same things na washinde hiyo 2027. So Riggy G akisaidiwa na United Opposition, Jubilee, akina Uhuru, akina nani wote, hivyo hivyo ambavyo mmefanya, hakikisheni mnaendelea hivyo mpaka siku wanafanya uchaguzi pale Ol Kalou. And nataka nikupe details zaidi kuhusu ambacho wamefanya United Opposition pale Ol Kalou kuhusu by election ambayo inakuja, but before that nina taarifa hii hapa ambayo naomba muipokee ndugu zangu. Kwanza kabisa ni washukuru Team Double Updates na wote ambao tuliamua kukuja pamoja, kushikana mikono, kushirikiana ili dada yetu hapa Emma apate usaidizi. Maybe kwa wale ambao hawajui kinachoendelea, itakuwa vizuri kabisa kama na nyinyi pia mtasikiliza kilio chake.
Kwa majina naitwa Emma, 40 years, na nashukuru sana Brian kwa kukuja kwako na hapa kwangu na watu wako.
Okay. Okay.
Mmekuwa mmesimama na mimi. For now ni 3 years kama umesimama na mimi.
Imefika 3 eh?
Imefika 3 years sasa.
Yeah, I think ilikuwa 2024 nimekuja huku mara ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nashukuru sana na watu wako vile mmekuwa mkisimama na mimi.
Ah, asante. Karibu.
'Cause unaona watu walianza na mimi walichoka, na mnaelewa pia vile economy maisha iko, na waelewa hata nawashukuru pia.
Maisha.
Na sahii kile imefanya nimekuita Brian sana sana, juu nilikuita jana na umefanya vizuri umekuja. Asante kwa hiyo.
Karibu, karibu.
Na sahii nimekuita juu ya oxygen.
Oxygen. Hii hapa.
Oxygen. Sahii natumia oxygen na imeisha na niko na shida ya kidney for 10 years now, na hiyo shida ya kidney sasa imeleta heart problem ambapo zote zimefail mbili.
10 years. Mbili.
Yeah.
Pole.
Na sasa imeleta shida ya heart. Heart inafura ambapo inafinya lung, siwezi pumua. That's why niko na hii oxygen hapa. Heart ikifura inafinya lungs.
Okay. Oh.
Inafinya lungs. Sasa huwezi pumua juu lungs ndio inanisaidia kupumua. Sasa ikifanya hivyo nashindwa kubreathe mpaka ni pass out, na saa hizo nakimbizwa Kenyatta ama Mbagathi. Which sasa hata saa ingine pesa ya kwenda Mbagathi inakosekana juu ya fare, na tena pale ukienda like emergency lazima pia ulipe. 'Cause hizo watumii ni kama hujaadmitiwa watumii SHA. Sasa lazima ulipwe kuwekwa kwa oxygen, ambapo nilikuwa napelekwa kila time, ndio one of the member Wa church Ndio akanisaidia hii cylinder ya oxygen.
Church, okay. Oh, So ulisaidiwa hii?
Eh, nilisaidiwa. Na alileta kama iko nusu na sahii imeisha, which hata sahii siwezi kunywa hata maji. Nikikunywa maji inaingia kwa heart na saa hizo ndio nakuwa na shida kabisa hiyo kupumua, naogopa juu oxygen yangu hakuna saizi. Hii sana sana ndio nimekuita Brian unisaidie. Na
So hii kujaza ni pesa ngapi?
Hii kujaza ni 6K. Unawapigia, wanakuletea ingine, wanachukua hii wanaenda nayo. Kama imejazwa nakaa nayo for 3 months.
3 months.
Inanisonga for 3 months. Tena madawa zile na meza juu saizi hapa Brian nimevunjika both sides, mguu zangu zote mbili zimevunjika na niko na uchungu sana juu bone zangu ni weak, sijawekewa plaster na sijawekewa hata chuma, niko tu hivyo tangu nivunjike. Sasa nameza tu dawa za kufanya bone zangu zikuwe strong, ambapo ni vitamin D injection, ambapo nadungwa kila siku 450, which I cannot afford. Ikienda 450 per day, but per month ina cost 15,000, which inakuwa ngumu sana kupata.
450 daily.
Na ndio na zile na meza ya Osteocare Plus pia kununua ni 2400.
Monthly sasa hiyo ni ya kumeza pia daily.
Ya Monthly, per month.
So Okay. Nimeelewa. Okay.
Sasa inakuwa ngumu sana kupata. That's why Brian nimekuita hapa unisaidie, 'cause siwezi peke yangu. Unisaidie na watu wako na nitashukuru sana sana. Na ijakuwa rahisi 'cause unapata hapa napitia hizi juu bwana aliniwacha huko hosi, akaniwacha na watoto, na sahii sasa inakuwa ngumu sana. Hakuniwacha ati alikufa, alitoroka juu niko mgonjwa. Sasa ndio inafanya napitia ngumu kila time Brian, nakuita usimame na mimi vile umekuwa ukisimama na mimi.
Okay, sawa. Nataka turahisishe mambo hapa. Wasiwasi yangu kubwa na Emma ni hiyo oxygen. Sasa nina uhakika hapa siwezi nikakosa watu 600. Ukiwa mmoja wao, so let's do this. Kwa watu 600 piga na shilingi 10. Nataka tufanye challenge ya 10 bob. Kwa watu 600 nikipata 10 bob kutoka kwa kila mtu, kwa hawa watu 600 tutafanikiwa kupata 6000. Then hii 6000 tukifanya nini? Tukirefill hiyo oxygen atakuwa safe 3 months, atakuwa vizuri sana eh? So ndo baadaye maybe kama kuna mtu mwingine ambaye atasema jamani, mimi naongezea another 6000 imshikilie miezi mingine 3 huko mbele, hivyo hivyo, mimi nitashukuru sana, but kwa sasa hivi tunavyozungumza hii oxygen tuijaze kwanza. Mimi naomba kabisa ndugu zangu, then kwa wale ambao wanaweza wakatusaidia kwa upande wa dawa, au kama tutaendelea na challenge itatusaidia pia kununua dawa, kwa sababu kuna vitu vingi hapa, kuna rent, kuna chakula pale, kuna transport ya kwenda dialysis na nini na vitu kama hivyo. Nina uhakika tutakuwa tumemshikilia pakubwa sana, but kwa sasa hivi hiyo oxygen nadhani ni muhimu sana, naamini ni muhimu sana mtazamaji wangu, so let's do it. Details ndio hizi hapa, tunafanya challenge ya 10 bob and nina uhakika, but again kwa mtu ambaye anaweza kapata 20, 30, 50, 100 kuendelea, there is no problem, and mimi naamini everything is going to be all right. Na Emma tutasimama naye, yani tutasimama naye, yani kadri ya uwezo wetu, sehemu tutaweza tutafikisha, si ndio? And asanteni sana kwa mara nyingine tena Team Double Updates na wote ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kumsaidia Emma, asanteni. Okay, sawa sawa. So now this is what's happening in Ol Kalou constituency. Former Kakamega Senator Cleophas Malala has announced that the Jubilee Party and the People's Liberation Party, PLP, have withdrawn their candidates from the upcoming Ol Kalou by-election and agreed to support Democracy for Citizens Party DCP candidate Sami Kamau Waweru. Speaking during a television interview, Malala said the decision was reached after consultations among leaders of the United Opposition. According to him, opposition principals agreed that presenting a single candidate will increase their chances of defeating the United Democratic Alliance, that's UDA, candidate Samuel Muchina.
Malala argued that Nyandarua County remains a strong support base for DCP and that the party enjoys significant influence in the region. He noted that while coalition partners had initially been allowed to field candidates as part of the democratic competition, leaders later agreed that unity was more important for the by-election. The move follows a recent agreement by opposition leaders to rally behind one candidate in the Ol Kalou contest. The coalition had earlier indicated that scientific opinion polling would help determine the strongest contender to carry the opposition flag. However, the decision has attracted mixed reactions within Jubilee. Some party members questioned the wisdom of stepping aside, arguing that Jubilee should have remained in the race and tested its strength at the ballot. Former Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni had earlier signaled support for the arrangement, saying he was not overly concerned about the by-election. He argued that if DCP wanted to secure its first parliamentary seat, it should be given the opportunity to pursue that goal. Kioni also pointed out that opposition parties often face challenges competing in by-elections against candidates associated with the government, citing the financial advantages enjoyed by ruling party campaigns. Sasa nimependa sana walichokifanya hivyo hivyo ambavyo walikuja wakakaa chini pamoja, wakaelewana kwamba now what we do, Martha Karua drop mtu wako, Jubilee drop kabisa mtu wako, na wote ambao walikuwa na candidates wakaamua mwisho wa siku anaenda kabisa mtu wa DCP. Cha pili naweza nikasema sio move mbaya, sio move mbaya kwa sababu tayari kulikuwa na hizo dalili kwamba DCP inaweza ikafanya vizuri hata kwenye nomination zao, zile numbers zilikuwa nzuri sana, mtazamaji wangu, you understand? So mwisho wa siku sio kitu ambacho kimenishtua au kimenishangaza kuona DCP ndo imeachiwa pale, kwa sababu nina uhakika hata kwa kina Martha Karua, kina Jubilee wana sehemu zao, unanielewa, nzuri kabisa ambazo muda wao ukifika watakuja watapewa. At the end of the day wanatakiwa au walitakiwa kushirikiana, yaani ilitakiwa kuwa kitu kimoja kabisa, waendelee hivyo hivyo na wapambane ili matokeo yawe mazuri, kwa sababu hakuna haja hata amesimamisha Jubilee imesimamisha, DCP imesimamisha, so mwisho wa siku wale wanaenjoy kwa sababu nyie tayari nyie ni kitu kimoja, lakini sasa inabidi mgawe kwa sababu mko tofauti tofauti, sio kama tunaelewana? And ni kitu ambacho imetoa picha nzuri sana, yaani nimefurahia mimi, yani sehemu nilipo nimefeel vizuri sana kuona wamekubaliana kwamba ni mtu mmoja tu alitakiwa kupata ile nafasi, so everything is fine. Nataka nizungumze na United Opposition, nataka nizungumze na Rigathi Gachagua na nataka pia nizungumze na watu wa Ol Kalou. Ol Kalou, kama kweli mko serious na hii story ya two term, kwa sababu, I mean story ya one term, kwa sababu moja kati ya sehemu ambazo inaimbwa sana hiyo one term ni pale Ol Kalou. Na nizungumzie Nyandarua kwa ujumla, kwa sababu Ol Kalou si inapatikana Nyandarua County. Mimi binafsi nishai kwenda huko Nyandarua kitambo sana, ndio impeachment imetokea. Yani I think ilikuwa ni before hata impeachment ya Rigathi. Ale kidogo, yani kumsikiliza William ilikuwa ni vigumu kidogo, but sasa ndo huyo Rigathi akatolewa na vitu kama hivyo. Number one, United Opposition, nendeni mkamsaidie Rigathi Gachagua. Wote hakikisheni mnakuwa pamoja, mnashinda Ol Kalou by election. Haki ya Mungu, mimi nawaambia, failure to do that, sijui mtakuwa mna convince vipi tena wananchi kwamba sisi tunafanya vizuri kama United Opposition. Mi sijui mtaanza kuambia vipi mnafanya vizuri United Opposition. Yeah, kwa sababu Ruto akimpiga Gachagua Ol Kalou, na hii nataka unisikilize vizuri, nataka unisikilize vizuri kabisa mtazamaji wangu. Ruto akimpiga Rigathi Gachagua Ol Kalou, kuna fikra za watu ambazo zitabadilika automatic. Mimi nakwambia ukweli, si umeona wamekuwa wakisemaje? Wamekuwa wakituambia kwamba mitandaoni nyinyi mnaimba one term, kumbe ground mambo ni two term. Ndo to kill hiyo kauli, then lazima wao, sawa, lazima wao kama DCP wang'ang'ane, yani kivyo vyote vile wang'ang'ane washinde by election ya Ol Kalou, kwa sababu number one, Methu Si mnamjua vizuri Mandevu? Methu ni Secretary General wa chama cha DCP, anatoka wapi? Nyandarua. Rigathi huyu mmoja ambaye mnamjua wa DCP, huyo huyo Rigathi mmoja, mliona namna ambavyo walifanya pale kwenye mazishi ya former marehemu yule mbunge wa Ol Kalou. Mliona kitu ambacho mliona vitu ambavyo vilifanyika. Sasa niambie, itakuwa ni aibu gani? Itakuwa ni aibu gani? Lakini kwenye vichwa vya watu mtabadilisha vipi wakati wao wenyewe watajitokeza waseme kumbe wanasema tu mitandaoni tu kwenye rallies, lakini ground kumbe mambo ni tofauti. Hiyo kauli mtaitoa yani vipi? Mtafanyaje watu wasiamini hivyo? Kwa sababu wataamini. Sio kama wataikaribisha kabisa hiyo statement iwapo Ruto atashinda pale. Alafu pia nimzungumzie Rigathi Gachagua. Hawa watu usifanye waone kwamba walikuwa wanadanganya hizo figures ambazo walipata wakati wa nomination, kumbe walikuwa wanajipikia wao wenyewe, walifanyia numbers ukarabati, wakajipikia, wakajitengenezea wao wenyewe hizi numbers, alafu wanakuja kutudanganya hapa kwamba oh, sijui kumbe numbers zetu ni nzuri, kumbe hata sio hivyo, ni kupika, wamepika hizo numbers, kwa sababu nominations zilifanyika na chama ndio kilikuwa kinasimamia, unaelewa? So unaweza ukasikia mtu tu from nowhere anasema kumbe kwenye nomination walijiongezea figures ndo tuone DCP inafanya vizuri Ol Kalou na vitu kama hivyo, ndo improve zile numbers ambazo mlikuwa nazo kwenye nomination ni real. Lazima mshinde hawa watu, hakuna yani hapa hakuna shortcut. Na kubwa zaidi sasa, hii inataka kumfikia Rigathi Gachagua. Riggy G, watu wanakuamini sana hapo Mlima Kenya, watu wanakutambua, wanakuamini sana na wanaamini kwamba William anataka kupata shida sana, jasho linataka kuwa linamtoka. Yaani kama kuna kitu Ruto na familia yake, mke wake, watoto wake wanatakiwa kuwa wana wasiwasi ni hiyo Mlima Kenya. Na hiyo Mlima Kenya watu wanaamini ni wewe Rigathi Gachagua. Walishakupiga pale mbele, tukasema maybe Kithure Kindiki nini anatoka upande ule mwingine. Hii Nyandarua ukilemewa, mimi nakwambia huna bahati tena Riggy G. Hawa watu yani sijui hata watakwambia nini yani. Yani watakwambia kila kitu ambacho yani wewe unataka kuambiwa na maadui zako, watakwambia kila kitu. So ndugu zangu, kufikia hapo mnatakiwa kuona namna Rigathi na DCP yake na United Opposition kwa ujumla kushinda by election ya Ol Kalou is a very important thing, very very important thing. So kuona kwanza tu walivyoshikana hivyo, mimi imenifurahisha sana. Wapush, wasikae tu, wasiachie tu kwa sababu ni DCP. Sawa, mbunge atakuwa ni wa upande wao kama DCP, itakuwa ni plus kwa upande wake Rigathi Gachagua, but hakikisheni mnamshika mkono huyu Rigathi Gachagua apambane hii DCP. Hapa kuna DCP na kuna United Opposition. Itakuwa vibaya sana kama United Opposition mmeshikanisha mpaka na candidates wa almost wanne, alafu bado mnapigwa na UDA. Ai, itakuwa inaonekana vibaya sana, itakuwa inaonekana vibaya sana. Lakini pia najua Riggy G popote pale alipo, popote pale alipo, najua anamshikilia shingo sana William hapo Ol Kalou. Najua Riggy G atafanya chochote ambacho anaweza kafanya ili afaulu, kwa sababu hata ile heshima yake inaweza ikashuka. Ile heshima watasema, oh, kumbe jamaa vibe kwa ni rallies tu, anakuwa na vibe maybe kwa rallies, hakunaga kitu kingine ambacho anafanya. Kitu kama hicho bwana, sisi hatutaki kusikia. Hizo story ambazo watakuwa wanakuja huku kusema hizo yeye ni anajua, yeye ni rallies tu ndo huwaga yuwafanya vizuri. Sio hivyo ambavyo nyinyi mnafikiria kwamba Rigathi Gachagua anafanya vizuri Mount Kenya. We, itakuwa ni kitu kingine tofauti sana. Na muwe makini by the way. Muwe makini, unajua hizo numbers eti za nominations zisianze kuwapea kiburi ama nini, eti sasa muache kuinvest kwenye hii by election ambayo inakuja. Au naonaga watu wakisema 2027 hata toboa. Sasa hivi tu anaweza kafanya chochote. We, sasa hivi anaweza kafanya chochote alafu imsaidie kujua ni wapi na nikipiga vipi na naingia wapi. Havai kupewa nafasi yoyote pale Ol Kalou. Yaani hiyo ndo point yangu. Mambo ya sisi tungojee opposition serikali Ruto amewapiga sana nani United Opposition kwenye hizi by election. So unaonaga wakisema huwa wanasema si mliona by election, wanasemaga hata Ruto mwenyewe waga anasema si mliona by election zote tuliwashinda.
Wakataja pale nyumbani kwetu huko Ugunja, wakataja Kasipul, wakataja sijui Magarini, wakataja sijui Mbeere huko, Mbeere wapi huko, wakataja sijui ilikuwa ni seneta wa wapi huko Rift Valley, wakataja Narok pale, ilikuwa ni Narok kama ilikuwa ni wapi, si ilikuwa ni wapi huku, ilikuwa ni huku huku Masaini huku, walishinda by election fulani hapo, si ilikuwa ni ya nini hiyo? Ayo, wakaongeaga mambo mengi sana, wakasema sisi ndo mabingwa, sisi ndo vile, sisi ndo hivi na nini, yani mambo yakawa mengi sana, mtazamaji wangu. So mimi naweza nikawaambia this time round, hapo hapo mlipokuamilia kwa shingo hapo, yani hata akipiga nduru msiachilie mpaka yani ashindwe kupumua, aseme "Baba, nimekubali hiyo Ol Kalou, nimewaachia mimi, nimetoka, nimetoroka." Sababu familia ya Ruto inajua kwamba hii Mlima Kenya hii hapa ndo kuna issue na hapa tukitoboa tuko vizuri. Wanajua familia ya Ruto, ninapozungumzia familia ya Ruto nazungumzia mpaka UDA, mpaka hao wote wote ambao mnawajua ni watu wa one term, I mean watu wa two term mnawajua wote. Hapo akitoboa William Ruto yuko vizuri, yani ana chance nzuri sana, ana chance nzuri sana ya kuwaletea hiyo picture ya kwamba hata kwenye by election zote wabunge wangu nini mnataka mtanishinda wapi? And hiyo ndo tactic ambayo watatumia, hiyo ndio tactic ambayo watatumia kwa upande wote, yani kwa president na hata hawa kwa wabunge hao. Hiyo ndio tactic ambao watakuwa wanafanya nini, ambao watakuwa wanatumia. So watu wawe makini, let's push, tuone itakuwaje hiyo. Niambie kwa upande wako unaizungumziaje, especially wale ambao wako huko Nyandarua, wale watu wa Nyandarua mniambie hapa chini kwenye sehemu ya comments, ni one term ama ni two term? Na kama ni one term, kwa nini msimpigie mtu wa DCP kura? Or ana shida maybe, hatuwezi tukaelewa, maybe candidate ana matatizo yake mwenyewe. Anyway, mambo ni kama hayo. Naachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.